Love Mulenge? Why?
The reason as to why I chose Love Mulenge, first of all, you know we are Congolese, we are from turi Abanyamulenge twese, twaturutse Mulenge. You hear of people saying first, dukorere Imurenge. There is nothing like dukorere Imurenge. Ntabwo wokorera ahantu utarabanza ngo uhakunde. Nabonye ko twobanza tukahiyumvisha, tukiyumva ko Imurenge ari iwacu, tukahukundisha abana bacu basigaye bavukira ino, babona kuhakunda bakabona kuzahakorera. That's what I
Hello guys, welcome back to our YouTube channel MTV1 Show. So guys, leo tuko na Miss Mulenge. Sema Miss Mulenge. Eh? Eh, gadhem, hebu zoom. Zoom kwanza. Drip ni safi. So very smart. How is
I'm good. What about you?
I'm good too. Unaitwa nani?
My name is Solange Mutimukeye, Miss Mulenge 2023.
Wow. I like your confidence. So, when Miss Mulenge, as in, uko namba ngapi? When ni Miss ama?
I'm the Miss Popularity of this year.
Wow, so how do you feel?
Yeah, it feels good. Of course, I'm feeling that I'm beloved by many people because of all girls that we were together, I feel I'm the known girl all over the world because it was worldwide, not Kenyan only, but worldwide. I was the girl who was chosen to be known by many.
Wow. I'm so proud of you, girl. So, unajua kulikuwa na mademu wengi as in wenye sasa walikuwa wanataka as in kukua tu Miss Popularity, but wewe ulifanya sasa kama style gani ndo ukue? Unajua kuna wengine bado wanajua na watu wengi but hawakupata hiyo chance. Wewe ulifanya aje ndo upate hiyo, as in kupata hiyo fasi?
Kenya nilifanya, I believed in myself and what I did, nilijiombea kura, kila kitu nikujiongea. I spoke out and the people, my team, my spectators, they were there to choose me and to be proud of me.
Wow. So anaona we ni dem mwenye uko na akili, but unajua hii Miss Mulenge tulienda tuliona vitu mingi sasa. Kulikuwa na vitu hadi unachanganyikiwa. Sasa wewe, as in walishika time ya kutangaza Miss, unaona? Walianza na Miss sasa mwenye amekuwa Miss Mulenge. Wewe uliona tu alikuwa apate hiyo fasi ama tu ni corruption we uliona?
It was unexpected. That was what I haikuwa kenye nilikuwa natarajia, but because ime come out, let's accept it. But sikuwa naona ni hivyo inafaa. But maybe kuna venye tu hatuwezi jua.
Ah, wewe kwa maoni yako ulikuwa unaona ni kama anaweza kuwa Miss Mulenge hapo?
I saw that Joyce Mukire, the girl from Mihango, was the one to take the seat.
Mihango.
Why? Juu sasa yeye ni mrembo kuliko huyo mwenye amekuwa Miss ama ni kitu tu ingine?
Not that alikuwa mrembo, of course sisi wote tulikuwa warembo in that process. Hakuna mtu angetaka kubaki nyuma na urembo wake, but the girl, he had the culture of Mulenge, he had everything, he was confident, he had everything that was needed, but I don't know why he didn't take the seat.
Oh, so I got you. Maybe hapo tuseme kulikuwa na ka corruption, eh?
Acha tuseme hivyo tu.
Eh. Aha, ningependa kukuuliza swali, as in unajua hiyo time tulikuwa na project, right? Tulikuwa na project, ulikuwa unasema mimi nikipata hii, as in maybe nikuwe Miss nitafanya hivi na hivi. Wewe project yako ilikuwa gani?
I had a project or mushinga wanje was Kunda Mulenge, and with that I said that naravuze ngo our country is not developed, like watu wamejaribu kuomoka in our country, they try to wana try ku develop countries za wenyewe kabla ku develop zao. The thing that I did, I said that nikasema we can improve our infrastructure instead of improving other countries' infrastructure ama ku improve development yao. Watu wakashika in everything that I said, watu wakashika ni kama nimesema nitajenga barabara, but what I meant that we can improve things like infrastructure. That was what I meant.
Oh, maybe watu walielewa vibaya. But you know, ukisema project unafaa ufanye. Sasa uko as in, si ushakuwa Miss Popularity, sasa utafanya hiyo project yako ama ilishia tu hapo?
Haikuishia hapo. What I know, I hope many people, they saw us, they heard our projects and what I accept or kenye natarajia watu watatusupport. We do whatever we said. We don't just Tusikuwe tulisema tu ishie hapo, tuseme na tutende. We show by action everything that we said. Yeah.
Wow. So unamaliza shule ama bado?
Now I'm relaxing, chilling, waiting for that Machogu to announce our results. I'm a candidate from for Liver now. I'm waiting for my results.
Okay. Hiyo ni poa. So let me give my fellow friends akuulize my questions.
Hello guys, welcome back to our YouTube channel. So how are you doing?
I'm good.
So I have a question. So unaona, okay, how do you feel when Miss Popularity, 'cause niliona uko na mafans wengi sana.
Nasikia vizuri, pia mafans wangu najua wanasikia vizuri. Hivyo hivyo ndo inafaa.
Uliwapea nini kama asanti?
Ah, tuko na sherehe, tuko na sherehe, usijali.
Uko na sherehe?
Eh.
Okay guys, mafans wake kuna sherehe. So. Kuna kitu niliona watu wanaongelelea about Miss Mulenge that kuna watu wenye walipewa chance yenye yuko inafaa, like Miss Mulenge anafaa kukuwa ni mtu mwenye at least ako amemaliza form 4, na I think, okay, even not I think, ni kitu yenye iko, kuna dem mwenye alipewanga kuba igisonga cha mbere akiri mu ishuri. Ibyo wabivuga iki?
I think that's not good because an Englishman says or said you can't serve two masters at the same time. Whether the girl is in school, she must stay first in school and study. If it's in Miss Mulenge, now hakuna venye ataendelea na hizo project, kufanya project the same time akiwa shule. So I didn't see that was the right thing to do. Yeah.
Okay, na kuna kitu ingine, kuna demu mwingine mwenye walipeanga tie ni Miss Culture and she don't know Kikongo. Zasema nini about that thing?
What I can say about that thing, I think because the girl maybe don't know Kikongo and he don't know our culture. I think the girl, the way I saw the guy, he deserved the seat of Miss Photogenic. But when I saw that he was the Miss Culture, I didn't understand whether they've confused Miss Culture and Miss Photogenic. But I think even that was not the right person to give the seat.
Okay. So kuna venye wanasema Miss Mulenge wako na corruption, that is a must upewe position ukiwa na members ama ukiwa na mtu wa familia hapo kwa katikati ya majaji. So hiyo kitu ni ukweli ama?
There, I think what you must do next time, they don't put judges who belong to our culture or wenye wanatujua, they know, wanajua watu kaa sisi.
Yeah.
Waweke judge wenye maybe they are from other culture like Kenyans, Burundians, Rwandans, so that hapo kusikuwe na corruption. Maybe people might say kuna corruption na hakuna, wengine wanaweza kusema inayo na hakuna. Ndio tuweke vitu zikuwe simple, waweke watu hatujui wenye hatukuwa tunatarajia, ndio everything ikuwe free and fair.
Okay. So I want you to give an advice for those girls who didn't come to Miss Mulenge.
An advice I can give to those girls who didn't participate in Miss Mulenge, I can tell them just to come next time. Everything is trial and error to this world. Mjiaminie na mjitie, mjisikie kuwa mnaweza wasichana. That was the chance we were given by Papa Legend to try everything. And those who lost the game, we are sorry and there is next time, please. Na everything that happened happened with a reason. Msijudge mtu, msijudge kitu. Everything happened like that, na hivyo ndo iko, matokeo yalitokea, hivyo ndo tulipokea. Thank you.
Okay, say something to Papa Legend who did that.
What I can say to Papa Legend, even I don't know, I have a lot of things to say. I don't know where we can meet with him and say two or three things, because that man is a man who has akona mind poa, he has a great future in him. Although anasemanga watoto ndo tuko na future, but even him, hata kama ni msee bado amegrow, ako na future because there are many Congolese, there are many people wenye wameomoka but hawaja try ku bring Congolese together. It's a fun moment that tuliona Wakongo wote wanakaa pamoja, they share their culture. Kuna wengine walianza na the awards that were given, kuna wenye walirap, kuna MC. Hakuna Mkongo mwingine ashaifikiria kuleta such an event. Such an event inatufanya tukumbuke kwetu, tukumbuke venye kwetu walikuwa wana chill wazee. But big up to that man na may God bless the work of his hands.
Oh, thank you so much, Soso. So, Soso, hapo kuna venye umesema kitu smart sana. Kuna watu wanasemanga hizi vitu zenye anafaa huko anafaa peleke Congo ama do something about our country. So wewe unaonaje?
What I see, the man Papa Legend akona great ahead because I see he started here in Kenya and maybe next time he can improve it, take it to another country, because the Miss Mulenge that was happening, I saw ilikuwa inachekiwa na people 2 million worldwide. So it is a great thing that imefanya watu wakubwa wameiona, and it's a good passion in him na anafanya kitu poa kabisa, hadi akiimprove apeleke hadi huko kwingine, juu nimesikia pia wao wameanza. It's a good thing. God pekee ndio atambless.
Okay, thank you. Let me back to your project. Why did you choose Love Mulenge? Why?
The reason as to why I chose Love Mulenge, first of all, you know we are Congolese, we are from turi Abanyamulenge twese, twaturutse Mulenge. You hear of people saying first, dukorere Imurenge. There is nothing like dukorere Imurenge. Ntabwo wokorera ahantu utarabanza ngo uhakunde. Nabonye ko twobanza tukahiyumvisha, tukiyumva ko Imurenge ari iwacu, tukahukundisha abana bacu basigaye bavukira ino, babona ko hakunda bakabona kuzahakorera. That's what I chose.
So ubonye nk'ubushobozi nyine buri muri level iri hejuru, ni iki wahindura mu iwacu? Ni iki wakora kijyanye na Mulenge nyine kigaragara, abantu bakazamenya izina ryawe bitewe n'igikorwa wakoze?
What I can do or what I will do nikipata ubwo bushobozi mbubonye, I think I spoke last time of a mother. I said si lazima you get learned, usome yani ndio improve your country. I gave you an example of a mother called Mama Mapendo. Uyu ni umugore utarize ariko wagejeje Imurenge kure. Hari igihe yigeze kuja kuba muburanira muri Amerika. So I said if I get an opportunity, I be granted with money, what I can do, murabizi ko hari abagore basigaye barapfakaye bakiri bato, muzi ko hari abana b'imfubyi basigaye basigara bakiri bato. What I can do, those people, I will help them. Even if I be helping them per month, I give them something to eat, I provide for them clothes, or I just start a project, nzabashyire mu mashini, mbashyire ibintu bazaza bakora akazi bahembwa, so that their family can grow up. Thank you.
Also, so thank you so much for coming to our show, and I want you to say something to our fans.
The fans who are watching
M1 TV.
M1 TV, I greet you all. Continue subscribing, sharing. This is our channel. This is their channel. And I think you will like our shows as we go ahead. Thank you.
Okay, thank you so much.